Mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle, karibu tuwe pamoja, tujifunze, tufurahi, tuangalie vitu gani vitajiri leo katika kipindi chetu hiki. Mimi naitwa Neema Kibanda, tuwe pamoja kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi, kwa sababu nimekuambia kuna vitu utaenda kujifunza. Leo tutaongelea zaidi zaidi tukitizama vyungu vya mfinyanzi. Kuna vyungu vya aina nyingi, vyungu vya mfinyanzi, vyungu vile vile wakina bibi walikuwa wanapikia ugali, mboga, kila kitu, ndio ni masufuria enzi hizo, au masufuria ni haya, vile vyungu vile sasa vilikuwa tunavifanya kama masufuria kwa bibi, kwa babu huko, natumika kama mitungi ya kuwekea maji. Vyungu vinatokana na udongo wa mfinyanzi. Narudia tena, udongo wa mfinyanzi. Kama hiki hapa, chungu kizuri kabisa mbele yangu hiki ni cha mfinyanzi, udongo wake wa mfinyanzi. Lakini vyungu vya zamani vingine vilikuwa vina rangi tofauti tofauti. Hivi rangi yake ni tofauti kwa sababu tuna mtaalamu hapa atatuambia. Tukiangalia vyungu hivi zaidi zaidi kwenye mambo ya urembo, tunarembesha humu maua yetu, tunaenda kupamba. Kama hapa nimezungukwa na vitu vizuri sana mtazamaji. Jemima ndio mgeni wangu wa leo mtazamaji, nitamkaribisha, nitamleta kwako akituelezea mambo mengi sana sana sana. Kaa nasi usituache. Mtazamaji, huyu ndo Jemima Hosea. Jemima, watazamaji nimeonyesha kazi zako.
Okay.
Jina lake la kazi anaitwa Mima.
Mhm.
Mima, hongera sana kwa sababu hata hapa nilipokaa mimi najisikia amani kubwa sana na furaha kuona vitu vizuri vimetuzunguka. Zaidi zaidi hapa leo tumemwambia mtazamaji na tumeweza kumuonyesha kwamba tutaongelea vyungu vya mfinyanzi.
Mhm.
Vyungu hivi hivi Mima huyu huyu kaviboresha, kaviongezea thamani. Kutoka kule kwa bibi na babu tulikuwa tunaona wakiwekea maji ya kunywa, wakisongea ugali na vitu vingine. Sasa vinachukua kazi nyingine ya urembo mbalimbali. Ilikuwaje? Yani maono yako yalikuwa ni yapi? Mtazamaji anatamani kujua mengi kutoka kwako.
Asante sana Neema kwa kutembelea. Umeacha kazi nyingi, umekuja kunitembelea. Nashukuru sana na timu yako. Maono ya vyungu vya mfinyanzi niliyapata kama miaka 3 iliyopita. Nilipataje? Kwa sababu napenda sana maua. Kwa hiyo nilikuwa napanda maua kama wenzangu wanavyofanya kwenye pot za plastic, kwenye pot za ceramic na kwenye pot za simenti. Lakini kuna baadhi ya maua ambayo niliona hayafanyi vizuri. Badala ya kunenepa, kukua, kuchanua, lakini kanaona kama yanafifia. Kwa hiyo nikafikiria kwamba nifanye nini ili kuweza kuyapa shelter nzuri na kuweza kuyapa mahitaji ili maua yaweze kupendeza kama tunavyoona wenzetu huko Ulaya. Kwa hiyo nikamtembelea mama mmoja anayetengeza vyungu vya mfinyanzi kwenda kununua hivyo vyungu kwa ajili ya mahitaji yangu ya nyumbani. Kwa hiyo nilivyonunua, nikaanza kupandia maua. Kusema ukweli, nilipata furaha kwa sababu maua niliona sasa yanastawi, yanakuwa na rangi nzuri kama tunavyoona wenzetu wa Arusha. Kwa sababu nilikuwa natamani sana, nikawa nadhani maua kama Anthuriums maybe yanakuwa tu Arusha ama Moshi kutokana na hali ya hewa. Lakini nilivyobadilisha yale maua nikaweka kwenye vyungu vya mfinyanzi, kusema ukweli niliona mabadiliko makubwa. Kwa hiyo sasa marafiki zangu na ndugu waliokuwa wakija na wengine majirani walivyokuja wakaona hivyo vyungu vya mfinyanzi, wakaanza kuniambia kwamba kwa nini usifanye, kwa sababu ni kitu kizuri.
Fursa ya
Yes, fursa. Unaonaje na arrangement, unajua? Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana. Nikaanza safari yangu ya kutengeza vyungu vya mfinyanzi miaka 2 iliyopita. Nilianzaje? Nikaanza kutafuta sehemu za kupata udongo, sehemu za kupata tofali ya kujenga tanuru, kwa sababu vyungu vinachomwa kwenye tanuru, yani moto mkali masaa 8.
Se?
Kwa hiyo udongo tunaupata mbali huko Singida.
Oh.
Yes.
Nice.
Kwa hiyo nikaagiza udongo, nikatengeza kwanza tanuru, Lilivyokamilika nikaagiza udongo kutoka Singida, basi safari ikaanza, nikatafuta mafundi. Ndio hivi, namshukuru Mungu.
Hongera kwa sababu hapo kwamba umetumia fursa sasa.
Asante.
Kwa hiyo ipo siku sasa wale yule ulianza kwake anaagiza, mwisho hajawahi kuja kununua sasa kuweka oda kutoka kwako,
Hapana, yule kwa sababu ameanza siku nyingi tayari ana timu yake.
na tayari ana timu yake.
Kwa sababu mbali na kuagiza nadhani pia ana mafundi, kwa sababu anatengeneza pia kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Lakini soko likaa bado halitoshelezi. Kwa hiyo nilivyoingia na mimi sokoni, nikatafuta mafundi, nikaanza kutengeneza. Na wengine nadhani unaona hivi vyungu viko vingi. Siko mimi peke yangu, kuna wengine lakini tunatofautiana.
Kila mmoja unaiongeza thamani kwa staili yako.
Yeah.
Mima, ukiangalia vyungu vyako viko natural. Yaani hivyo naona kuna vingine kama vinakuwa vina rangi, yani hivi hivi, lakini kama tena vimepitishwa rangi au pia vinakuwa vingine vina urembo urembo, lakini vyako viko kawaida, yani viko hivyo jinsi kilivyotoka, lakini vinakuwa wekundu. Vile vya zamani viko kama vya kijivu, hivi vyako vinakuwaje? Yani tunaweza kama hakina tundu tunaweza kupikia?
Kama yes, kama hakina tundu tunaweza kupikia. Hivi tumeongeza unene kidogo sababu ya kupandia maua, mizizi inaweza ikapasua. Kwa hiyo kile cha kupikia kinakuwa chembamba, kinatengenezwa maalum kwa ajili ya kupikia.
Chembamba. Hapa maharage yangu nikiweka wiki nzima kuiva. Naburudika sana mimi na kazi zako, nikiangalia huku nikiangalia kule, labda inawezekana vyungu hivi ndio siri ya kutengeneza afya kwa maua.
Kwa maua mengi, kwa sababu chungu kina asili ya kupoza. Maua mengi yanapenda hali ya maua mengi ambayo yamekuzwa kwenye greenhouse, niseme maua ya Ulaya ambayo yanapenda hali iliyopoa, hali ya hewa. Ukipandia kwenye vyungu vya mfinyanzi, matokeo yake yatakuwa mazuri tofauti na ukipandia kwenye vyungu, yes, chungu cha simenti.
Ni chungu cha simenti.
Hali ya hewa ya Dar es Salaam ni joto. Kwa hiyo kuna baadhi ya maua ukipanda kwenye vyungu vya simenti, yale maua yanakufa. Ama yasipokufa utaona tu yanadhoofu. Kwa hiyo sasa hutofikia malengo. Na unajua malengo ya kila mtu, unapokuwa unapanda ua, unatamani ulione linavyokuwa, linazaa watoto, linatoa maua, ndio matamanio ya kila mtu. Sio kwamba upande ua life ama lidhoofike. Kwa hiyo sasa maua mengi ambavyo mimi kwa kutokana na experience yangu, maua mengi ambayo unapanda kwenye vyungu vya mfinyanzi yananipa matokeo mazuri. Tukiangalia bibi zetu na babu zetu walikuwa wakihifadhi maji kwenye mtungi. Ule mtungi ulikuwa na uwezo wa kupoza maji. Vivyo hivyo hivi vyungu vya mfinyanzi vina uwezo wa kupoza ile udongo.
Udongo.
Kwa hiyo udongo ukiwa na joto sana, kile chungu cha mfinyanzi kinapoza na inaipa mizizi hewa ya kutosha. Na baadaye inaimarisha mmea unaokuwa umeupanda.
Wow.
Yeah.
Kwa hapa pia ni somo lingine hilo tunajifunza Mima. Wow. Tukirudi kwenye vyungu kama vyungu na kule kwenye matanuru yetu, siku ngapi huwa unachukua sasa? Maanake nimeona linaitwa nini, procedure iko ndefu. Udongo utoke Singida ufike Dar es Salaam. Ukifika huku ina maana udongo unakuja kama mchanga, yani uko mwepesi.
Yes, ni mchanga.
Ukifika huku ndio uchanganywe na maji, tuanze process za kutengeneza hivyo. Kuna watu wangapi ambao wanafanya hizi kazi unao ambao wameweza kupata ajira kupitia kazi hii, na unaweza kuchukua siku ngapi sasa mpaka kazi inaingia kwa mtumiaji?
Process ni kwamba tunaagiza, nawasiliana na wachimbaji kule Singida. Kwa hiyo wanakuwa wanachimba. Inachukua kama siku 2-3 kumaliza kuchimba, kwa sababu pia kuna vibali. Kwa hiyo wanapomaliza wanapakia kwenye gari kutoka Singida hadi hapa, kwa sababu wanasafiri mchana na usiku. Kwa hiyo ikishafika kule, wakishashusha udongo, kuna yani ajira, natengeneza ajira kwa watu wengi, kwa sababu kuna vijana wale casual laborers wa kupakua udongo kutoka kwenye lori kuweka hiyo sehemu ambayo tunakuwa tumeandaa. Then kuna wale wanaoandaa udongo sasa kwa kuuloweka, alafu kuna mkanyaga udongo.
Anauchukua ukishaloana kwenye maji, unaoloweka overnight ili uwe rahisi kukanyaga. Kwa hiyo ukisha nani kwenye maji sasa anaukanyaga. Akishaukanyaga anaufinyanga kama chapati, kama ile dafu ya chapati ama mandazi, ili kuweza kutoa particles za mchanga, vimawe mawe, kwa sababu inabidi iwe smooth.
Mchanga mawe mawe.
Umeona kama hii yeah. Kwa hiyo ni ka process, umeona. Kama sipochambua kutoa zile particles, utakuta hii itakuwa rough, itakuwa manundu.
Ingekuwa manundu manundu.
Kwa hiyo akishamaliza sasa anapeleka kwa fundi kutengeneza sasa. Akishatengeneza, lakini kabla hajatengeneza mimi huwa nampa design. Kwa sababu hizi design zote unazoona ni mimi nimedesign.
Wow.
Ndio sababu unaona pia vyungu vyangu nimevipa majina. Kuna majina ya ruby, kuna majina ya sapphire, ya kuna majina ya manyara.
Wow. Huyu anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Motola.
Omotola.
Yes. Yeah, unaona kwa nini navipa majina? Navipa majina ili kuweza kukumbuka. Mteja akitaka kuoda inakuwa ni rahisi mimi kukeep record kwamba hiyo Motola waje 50.
Waje 50. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikisha design sasa nakuwa pale na fundi anafinyanga, tunapima, tuna measurements, umeona?
Okay.
Kwa hiyo height, width hivyo. Tunaangalia ujazo nini na nini. Kwa hiyo sasa akishatengeneza ile design nayompa, akiipatia nampa approval kwamba sasa hivi vyungu nataka vyungu 20.
Tengeneza kiasi fulani. Okay.
Yeah. Baada ya hapo vikishatengenezwa, vinawekwa sehemu kwanza, udongo uweze kusinyaa kwanza. Ukishasinyaa baada ya siku 2-3, tunatoa sasa, inakuja kwenye finishing. Finishing anakwangua kuweza kutoa zile sehemu ambazo zimetunatuna, sehemu ambazo umeona zimekosewa, umeona. Kwa hiyo akishamaliza, huyo ni mtu wa tatu anafanya hiyo kazi. Akishamaliza kukwangua sasa, kuna kuanika.
Kikiwa kimeshatengenezwa sasa, alafu kinaanikwa kabla ya kwenda kuchomwa.
Kikishatengenezwa sasa kinaanikwa juani karibia wiki nzima
Nice. Du.
ili kiweze kuimarika, ili kikiingia kwenye tanuru kisije kikapasuka, kwa sababu moto wa tanuru ni mkali sana.
Kikavunjika. Okay.
Kwa hiyo sasa akishamaliza kuanika, baada ya wiki sasa ndio tunachoma.
Nice.
Kwa sasa hapa umeona mzunguko kuanzia Singida, kuanzia wale kasholebaras wanao unpack udongo, anayeandaa, anayekwangua, anayechoma, anayebeba kutoka kule.
Mrefu. Anayechoma.
Sasa kuna kuni hapa, kuna bibi anauza kuni pia ni ajira, amepata kazi, umeona.
Kapata kazi.
Kuna anayesafirisha kutoa kule. Alafu sasa tunakuja mwishoni, kuna anayepaka rangi. Rangi mimi nayopakaa inaendana na rangi ya chungu kabisa. Kwa nini napakaa rangi? Napakaa rangi kuzuia fungus, kwa sababu watu wengi wanatumia maji ya chumvi. Umeona eh? Na pia mbolea tunazokuwa tunaweka kwenye mimea sometimes inatokeza huku nje. Kwa hiyo rangi inayopakaa inakuwa imechanganywa na material ambazo zinazuia fungus.
Yanazuia hizo fungus.
Yeah.
Somo lingine hilo. Mtazamaji, hapa tunapata somo zuri kabisa. Usinunue chungu imadi chungu, nunua chungu ambacho kimepata hizo matunzo yote, kwamba kuanzia kwenye kutengenezwa mpaka mwisho. Tunaona hapa finishing kwamba mimi anasema anapaka rangi tena nyingine ambayo hiyo rangi inasaidia pia ua lako fungus zisiharibu chungu wala lisiharibu ua lako. Usinunue chungu imradi chungu, utanunua chungwa. Mima, tukirudi sasa kwenye matumizi sisi watumiaji, mimi nakuja ninavyotaka kuja kutafuta chungu kwako, sawa? Ua langu ni hili hapa, labda tuseme ua langu ni hili, sawa? Ua langu hili nataka chungu hiki. Je, utanipa kile chungu kile kile mimi mteja, ama tena kuna ushauri kwamba labda Neema, hilo ua lako inabidi tukupe sijui chungu kikubwa zaidi ama kidogo? Yaani unamsaidiaje mteja ambaye anataka sasa chungu kwa ajili ya kwenda kufanya urembo kwa nyumbani kwake?
Okay, sawa. Ambacho nafanya kwanza, inabidi tutengeze mahusiano mazuri na mteja, ili asiwe tu kwamba leo kanunua chungu hatorudi tena. Kwa hiyo huwa siishii tu kwenye kuuza vyungu. Naenda hatua zaidi kwa kumshauri mteja. Huwa namuuliza ukubwa wa ua, saizi ya ua, namuuliza hata na hali ya hewa, kwa sababu yawezekana ananunua chungu aende akapande ua akaweke juani. Sasa kumbe lile ua linahitaji sehemu ya kivuli.
Tuseme kivuli.
Kwa hiyo huwa pia nawashauri Mteja akija akiniambia kwamba nataka chungu, nauliza, je, ni ua dogo, unataka size ndogo ya chungu ama nionyeshe au maua yako? Kwa hiyo akishanionyesha nitamwambia hiki chungu, size hii ya chungu itapendeza kwenye hiki. Kwa hiyo kama ua lake ni kubwa zaidi nitamwambia hapana. Unaonaje ukinunua chungu kikubwa?
Kichungu kikubwa ambapo saizi zote zinapatikana.
Yeah. Size zote zinapatikana. Tunatengeneza hadi vyungu vikubwa kabisa vya lita 150. Yes.
Chungu kama pipa.
Chungu kama pipa, yani ni chungu kikubwa kikubwa haswa Neema, ambacho unaweza ukaingia ukajificha usionekane.
Mtu asikuone.
Yeah.
Hongera sana Mima, kwa sababu ukiangalia hatua yote, pilikapilika zote hizo mwenyewe lazima uwepo.
Asante. Lazima niwepo, lazima niwepo.
Wow. Mapokeo sasa yanakujaje huku kwa sisi wakina Neema? Maana kuna wengine wabishi kweli, Neema mbishi. Nikutana kule na chungu, labda sina hela, sikai kusema, mbona chungu chenyewe cha kinani hivyo? Yaani huku mapokeo yakoje huku wateja sisi tunavielewa, tunaelewa thamani yake. Tuna uvumilivu wa kuvumilia kwamba okay, hichi kimeisha, huyo moto ameisha, subiria baada ya mwezi atapatikana. Tuna uvumilivu huo.
Wateja wako wanatofautiana. Kuna wengine ni wavumilivu, kuna wengine anataka yani hapo hapo, ambao ni hali ya kawaida kabisa ubinadamu. Umeona? Kwa hiyo kuna mwingine anakuambia kabisa tangu mwanzo kwamba mimi sina haraka, naweza nikasubiri hata mwezi. Lakini mwingine yeye anakuja anataka vile vilivyopo sokoni, afike anunue, aondoke, amalize ile shughuli. Yeah. Kwa hiyo huwa anapata changamoto kwa wale ambao hawezi kusubiri. Kwa hiyo atahama kwenda kutafuta kwingine, ama atabadilisha, hatopata chungu cha mfinyanzi, ataenda anunue plastic ama ceramic ama akagairi. Kwa hiyo kwa sababu ni hulka ya mwanadamu, tuko hivyo binadamu, kwa hiyo hiyo ni ngumu kuiepuka. Ila tunajitahidi pale tunapoweza tuwe ndani ya muda.
Haijawahi kutokea ukapata hasara kule kwenye tanuru, vyungu vimebasti?
Ah, my dear. Hasara zipo, yani kuna siku ilitokea hivyo vyungu vikubwa ninavyokuambia. Kwa sababu kumbuka hivi vitu vinafanywa na vijana na bado hatujafikia kama wenzetu wazungu huko nchi zilizoendelea kwamba kwenye tanuru kunakuwa na thermometer kupima ile joto, umeona.
Joto.
Kwa hiyo sisi tunakadiria tu kwamba hivi vyungu vitaiva labda masaa 8. Kuni leo tunaweza tukasema kwamba labda kuni za 200,000 zinatosha. Lakini siku nyingine kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa labda ikafika 250,000 ama ikapungua, umeona. Kwa hiyo sasa nilipanga tanuru, nikasimamia pale, tumepeka kuni, kijana akawasha bwana. Vyungu vikubwa vikapasuka. Vikapasuka, yani vilikuwa vyungu kama 12. Hivyo ninavyokuambia yale makubwa yale, ya.
Yale makubwa ya lita 150.
Yes, afu ilikuwa ni oda ya mtu. Kwa hiyo sometimes sasa kama ikitokea hivyo inabidi urudi kwa mteja umwambie na picha umtumie, kama ataweza kuelewa atasubiri, kama hataweza kuelewa basi inabidi kurudisha pesa. Kwa hiyo changamoto zipo, changamoto zipo.
Na
Na ni mara kwa mara, sio kwamba hii tanuru unaweza ukapata bahati ukachoma vyungu vikatoka vyote vizima kisipasuke hata kimoja, lakini wakati mwingine ukachoma vikapasuka nusu tanuru. Ndizo hizo hasara na changamoto katika biashara.
pole na hongera kwa uvumilivu.
Asante. Asante.
Tanuru letu lina uwezo wa kubeba vyungu vingapi kwa mara moja kama vikiwa vidogo vidogo?
Tanuru letu ni kubwa. Ya, tanuru letu ni kubwa. Kwa hiyo kama vikiwa vyungu vidogo saizi hii hapa na ile baby pots inaweza kubeba vyungu 250.
Kazi ni nzuri, umepambana, umepambana, umepambana. Mima jina letu la kazi, unatamani kuwa Mima yupi miaka 3, 4, 5 ijayo?
Matamanio yangu, kwa sababu kwenye kila kazi unatamani upige hatua mbele zaidi. Kwa hiyo matamanio yangu ni kuwa na kiwanda ambacho kitakuwa na machines.
Kiwanda cha hizi
Kiwanda ya kiwanda. Ukiangalia huko wenzetu wana viwanda, yani ile badala ya mtu kukanyaga udongo inakuwa ni machine. Unatoa ule udongo unaweka kwenye mashine inasaga, ikishamaliza kuna mashine ya kutengeneza, kuna mold.
Okay.
Ya, japokuwa yenyewe sasa ile mashine huu urembo nyingi hazina.
Yenyewe inakuwa ni mold, unachukua udongo unaweka, inatengeneza. Kwa hiyo nitakuwa na uwezo wa kutengeneza vyungu vingi kwa muda mfupi, ili kuweza kukidhi mahitaji ya wateja.
Kwa muda mfupi. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko vitendea kazi.
Mahitaji ni makubwa kuliko vitendea kazi, na kama sasa hivi tunaingia wakati wa mvua, msimu wa mvua, kwa hiyo vyungu vitachelewa kutoka. Muda wa mteja kupata chungu itakuwa ni muda mrefu. Kama alikuwa anasubiri wiki moja ama wiki mbili, sasa itaenda hadi wiki tatu. Lakini kama ni mashine unakuta kwamba imetengeneza vyungu vingi kwa muda mfupi. Kwa hiyo sasa tukiwa tunasubiria vingine vikauke, vingine vinakuwa vishakauka, vimetengenezwa, vimechomwa. Kwa hiyo hayo ni matamanio yangu.
Hongera Mima, lakini pia umenigusia kwamba wewe ni mtundu kwenye kupamba pamba.
Asante.
Naona na mshumaa hapo mbele yako. Mtazamaji, huu ni mshumaa eh? Hizi, hebu chomoa hiyo Mima kidogo muonyeshe mtazamaji. Ehe.
Hii ni mshumaa.
Unajua tunapenda ile kuhakiki.
Ehe. Ya, huu ni mshumaa, sio mpira. Mshumaa huu.
Kwa hiyo mtazamaji pia, Mima, ukiacha mambo ya vyungu vyungu haya yote, pia wewe ni mpambaji. Ehe.
Kila safari unajua unakuwa safari ni hatua, unaanza na hatua moja, baadaye utaona kwamba katikati ya safari kinaweza kikaibuka kitu kingine. Kwa hiyo nilivyoanza vyungu nikaona haitoshi tu kuuza tu vyungu kama vyungu, pia naweza kuvitumia kupamba kama hivi unavyoona hiyo nani nilivyofanya, nimepanda maua. Sasa unakuta kuna wateja wengine anakuja anasema kwamba mimi nahitaji, yani akiona hivi na yeye pia anataka na yeye pia apate kitu kama hicho. Kwa hiyo nimekuwa nawapandia maua ili mteja akija mwingine anachukua ready made, anachukua tu na kwenda kupamba. Lakini pia tunafanya arrangement ya majumbani, kupanga maua vizuri ili yaweze kupendeza.
Wow.
Kwa sababu hiyo nayo ni changamoto, wengi wamekuwa wanapata changamoto.
Anaweza akabeba limtungi akafika nyumbani hawezi kuremba.
Hawezi kuremba, yani unakuta ni mtu kajaza jaza tu. Sasa kwa sababu pia arrangement inaangalia vitu vingi sana. Kuna size, umeona. Vyungu unapangaje? Vyungu vikubwa vinafuata vyungu vidogo. Na aina ya maua, maua marefu yaanze juu, alafu yafuate maua mafupi. Na pia tunapanga kutokana na aina ya maua yanayokaribiana tabia. Kwa hiyo unaweza ukaweka anthurium pamoja, ukaweka kalatea kwa sababu ni maua yanayotaka kivuli. Ndio sababu unaona hata tumeweka chini ya miti, nimeweka hapa hakuna jua kali, umeona hivyo. Kwa hiyo tunatoa ushauri na pia hiyo service pia tunatoa. Mbali na hivyo pia tunatengeneza garden nzuri sana majumbani.
Wow.
Kwa hiyo siuzi vyungu tu.
Wow. Kwa hiyo safari moja ikaanzisha nyingine.
Yes, nimediversify.
Umeuza vyungu, baadaye umevyungu hivyo ukapanda na maua.
Nikapanda na maua
Umepanda na maua, sasa yule mtu kataka kutengenezewa na bustani.
na bustani.
Kutengeneza na bustani, Mima huyo huyo kaenda kutengeneza na bustani.
Ehe.
Ala la la.
Kwa hiyo mimi nimeamua kudeal na mambo ya nyumbani. Yeah. Kwa hiyo ukimuita Mima utapata maua, utapata vyungu, utapata picha za ukutani, lakini pia utaarrangiwa nyumba yako vizuri, utapambiwa.
Safi. Nadhani hapa inabidi tumwahidi mtazamaji kuja kufanya programu nyingine na wewe ya jinsi ya kupamba nyumba zetu, wapi tuweke kipi na wapi kipi kisikae.
Karibu sana Neema.
Maanake utakuwa umewasaidia watazamaji wetu pia kujua. Inawezekana ana vitu vyake vizuri sana, ila kwenye hiyo kona aliyoweka, kumbe Mima katika ethics zake za upambaji hiki hapa hakiruhusiwi, si ndio?
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Mtazamaji, kuna vitu vingi hapa tunavipata kutoka kwa Mima na tumaini na wewe unatamani kuvipata kimoja baada ya kingine. Mambo ni mazuri sana, alafu wakati mwingi unajua mambo yakishakuwa mazuri, mtazamaji unatamani kipindi kisiishe, lakini hakuna jinsi, lazima tuondoke, mambo mengine yafuate, na mimi na wewe tutaonana siku nyingine. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli katika Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, mgeni wangu alikuwa Jemima Hosea. Mima jina letu la kazi, jina letu la vyungu hivi, tuliangalia zaidi vyungu, siogope mtazamaji. Mima mwenyewe kasema humu kajaza, hii imetengenezwa kwa lea kubwa tofauti na vile viungu vingine vya nyumbani vya kupikia chakula. Ndio maana hiki nakirusharusha, najiaminisha hapa, nikikidondosha chini na kukidaka kitakuwa hivi hivi.
Lakini wewe nyumbani usijaribu. Nakushukuru sana kwa kutufuatilia, kwa sababu hukutuacha. Tumeangalia vitu vingi vizuri, na vitu vingi vizuri vinaendelea hapa Super Brand ITV. Nikutakia utazamaji mwema kipindi chetu cha Art and Lifestyle. Kwa heri kwa sasa, tukutane wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.